Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Temeke, kamishna msaidizi mwandamizi Gilles Muroto amesema vijana hao wengi ni wakazi wa Buza, wakiwemo wanafunzi, wanajulikana kwa jina la Taifa Jipya, walikwenda kufanya uporaji kwa wapita njia waliokuwa wanatoka kwenye tamasha katika uwanja wa Zakhem. Kamanda Muroto amesema wamefanikiwa kupata wazazi wa watoto hao na wanatarajia kufikishwa mahakamani hivi karibuni kwa mujibu wa sheria ya watoto ya mwaka 2009 kifungu cha 6 hadi 9, na endapo wazazi hao watatiwa hatiani watapewa adhabu ya kifungo cha miezi 6 jela au watalazimika kulipa faini ya shilingi milioni 5.
Hizi wanaziita kempu. Hizi kempu ndizo zinaonyesha makundi yao ya vijana hawa wanapokaa kushauriana mambo ambayo ni potofu, ambapo ni kinyume cha maadili. Unaona hapa kunaonekana ni panga, panga lina damu, askari anakimbizwa hapa, mtu mwananchi amekatwa mkono, na hapa ameandika Taifa Jipya, na kikundi hiki ni cha kijana huyu. Unasema ni nani? Kempu yenu, wenzako wako wapi? Hawa hapa ndio kempu yako. Mnaitwaje? Taifa Jipya. Unasikia wanajiita Taifa Jipya.
Aga siku hiyo asubuhi kuwa naenda kwenye mpira Mbagala kucheza mechi ya kombe. Lakini wakati mimi nimerudi siku ya Jumamosi saa 8 nyumbani, nikaa nimekaa naangalia mpira wa Simba na nani alikuwa na Kagera. Baada ya goli la pili kufungwa, anapigiwa simu na mtu ambaye simjui. Akamwambia bwana, mwanao ameuawa na yuko mochwari Temeke. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Kwa sababu kicheki kama miezi mitatu tumetoka kuzika mamake huyo mtoto.
Hawa ni baadhi ya vijana waliokamatwa kwa tuhuma za kushiriki kwenye vitendo vya uporaji katika wilaya ya Temeke. Nikiripoti kutoka kituo cha polisi jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.